Nikiwa nasimamia haki ambayo inatokana na Mungu, Senate haijafanya haki kwa sababu kuna msamaha kama mtu ameteleza, na Biblia inasema 7 times 70. Gachagua kama naibu wa rais, Senate uamuzi wao haujanipendeza kwa sababu hawangaangalia tu makosa peke yake, you see, hawangaangalia udhaifu wa Gachagua peke yake, waangalie pia uzuri wake. Ni mtu aliyechangia pakubwa sana umati wa kabila ya Kikuyu kuweza kuhakikisha kwamba chama cha Kenya Kwanza kinachukua uongozi. Kwa hivyo kando na Gachagua pengine kuteleza katika ulimi na mambo madogo madogo, wangaangalia pia uzuri wake uko wapi na wangemconsider. Namba 2, mtu akiwa mgonjwa ako mahali mwezi fanya uamuzi wakati hayuko pale karibu, kwa maana yeye amepata majeraha na ako ndani ya hospitali na ugua. Sijapendezwa na uamuzi wa Senate, wangengoja hata kama ni kupostpone waseme ako katika magonjwa anaugua, kwa hivyo aweze kurudi alafu wa rule out. Number 3, kwa watu wa Senate wote ambao wamefanya uamuzi, hakuna mtu ana makosa. Wakianza kuchunguza kuanzia kwa wale viongozi, wasitaki kutaja mtu jina, lakini viongozi wale ambao wanahusika katika serikali za ngazi za juu na pia ngazi za chini, kwa wabunge wote kwa ujumla, hakuna mtu ana makosa. Hezekia aliugua na alikuwa amekosea katika Biblia, kitabu cha Isaya 38, enda soma. Alipougua alikuwa amekosea na Mungu akatuma Isaya kwamba enda mumwambie hatapona, atakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake. Hezekia alianza kujieleza namna amefanya mazuri mbele ya Mungu, na Mungu akamwambia Isaya, enda mwambie nimemsamehe. Kwa nini Senate haingeangalia uzuri wa Gachagua na pia aangalie na iweze kumconsider kwa msamaha? Mimi sijaridhika kwa sababu naibu wa rais ambaye Rigathi Gachagua anaugua, hawangeapisha mwingine. Mimi sijaridhika, hawangeapisha mwingine sababu huyu ako katika ugonjwa, hajakufa. Kama amekufa tungeongea kwamba mwingine aletwe haraka, hajakufa. Na mimi nasema hivi, kama kuna wale ambao wana uwezo kwa apili akiwa pamoja na Gachagua waingie katika koti waweze kwa apili hiyo kiti kirudi kwa uwanja tena. Rais kunyamaza kwake kumechangia Gachagua kusukuma kwa ukuta, kwa maana yeye angaangalia vile walikuwa naye kwa uwanja wakisaka kura na mpaka mahali umefikia kwa makosa ambayo imetokea, angeweza pia kusukumisha kitu kama kiongozi, na huyu ni kiongozi mwenzake ambaye kama yeye angetoka leo ama kesho ama akimaliza tambo yake uongozi, huyu ndiye anachukua uongozi kama atakuja kutafuta kura. Kwa hivyo nasema hivi, kunyamaza kwake kumechangia pia Gachagua kuweza kusukuma kwa ukuta. Angeongea kama kiongozi aweze kumkosoa ama ambia watu tuliseni enyewe kweli kumetokea, lakini tuliseni. Alichangia mimi pia kuingia katika State House.
Wewe kama Mkenya, Gachagua amewekewa makosa 11. Kwa yale makosa yote ambayo wewe umesikia ikitajwa, unakubaliana nao kwamba ni kweli?
Okay, kuna mengine sina habari na maanake nimekuwa nikifuatilia TV za video clip yake. Kuna mengine ambayo nimeweza kukutana, kuna mengine ambayo sijaweza kuona. Sasa nasema hivi, mtu akosange udhaifu. Kwa hivyo nakubaliana kwamba akosange udhaifu, siwezi kumwambia ako sawa, lakini akosi udhaifu, ana udhaifu wake, lakini hiyo haingechangia ye kusukuma kwa ukuta.
Kutendewa haki, kwa sababu jambo la kwanza, wewe ukienda mahali fulani lazima utatetea kwako, na kwako sio kwamba ni wewe peke yako unaishi. For example, alikuwa anasema Mlima Kenya, sio kwamba ni ukiwa peke yako ndio wenye wanaishi Mlima Kenya. Huko kuna watu tabaka mbalimbali. Nikikupa mfano, for example, hapa Kakamega kuna watu wetu wa Mlembe, wao wanakuja hapa Waluhya, wanasema kwamba tunafanya namna gani, tunatetea nini? Watu wetu wa Mlembe. Sio kwamba ni Waluhya peke yao wenye wanaishi hapa, ni kabila mingi. Na mambo ya shares pale alikuwa sawa, kwa sababu huwezi enda mahali fulani kama hutapata kitu. Na hizo shares hata mwenyewe alieleza vizuri, zikafanya namna gani, zikaeleweka. Alafu 3, kitu yenye iliua tu vice president ni vile aliingia pale bila numbers, ambapo aliingia pale bila mbunge na senator na governor. Hiyo ndio kitu pekee ambayo iliua nani? Vice president, because hii kitu ilikuwa politically, ilikuwa kitu ya siasa. Walikaa na wakasema kwamba huyu mtu lazima afanye namna gani, aende.
Because ni mtu mwenye alikuwa anatetea nini? Wananchi. For example, mimi nikikuuliza kwa mfano saa hii, walipomolea watu wa mlimani, ile shamba itaandikwa kwa jina ya nani? Sasa ukiuliza swali kama hiyo uko na makosa. Na wewe uko na watoto watano kwa boma lako. Hao sasa nimerudi kwa Sakaja, Nairobi, governor. Unapomolea wafanyabiashara nini? Mahali penye unafanyia biashara na hujaundia mahali pengine. Vile aliingilia kati hapa kuna makosa? Hana makosa. Sasa pale hakutendewa haki. Hakutendewa haki. Hii kitu ilipangiwa tu kwamba afanye namna gani, afinyilie kwa ukuta, afanye namna gani, aende. Unasikia vizuri? So hii Kenya saa hii nimekuja kugundua kwamba ni watu tu wanakaa tu mahali na wanafomu kitu fulani na lazima ifanye namna gani, na tusipochunga turudi kwa ile regime ya kitambo kwamba nikisema nimesema, nikisema nimefanya namna gani, nimesema.
Labda wasia wako wa mwisho kwa Wakenya na pia kwa viongozi.
Wakenya, okay, mi nasema kwamba watulie na wasikize mambo, okay, maamuzi ambayo itaendelea, lakini sisi tulikuwa tunatetewa na mtetezi wetu amefanya namna gani, ameenda. Sisi wanyonge wenye wanapiga kura wale, hao ni watu sisi tuliwapea kitambo, na ni watu tena wanajaza mifuko yao.
Asante.
Wewe umeridhika na kuteuliwa kwa Kindiki?
Asante. Sasa Kindiki yeye anatoka kule kwa kina Gachagua huko, unaona, yeye alikuwa na kazi yake. Mbona wasingeteua mtu mwingine kutoka kwa community nyingine? Ilikuwa tu ni pale ambapo inakuja kwamba ilikuwa tu ni mambo ya siasa, kwamba endeni mfukuze huyu mtu, mkishamfukuza nyinyi tutawapea kitu fulani, kitu fulani. Sasa ilikuwa tu ubabe tu wa nini, wa siasa huko kwao.
Kulingana na matarajio yako kama mwananchi wa Kenya na mpiga kura, wewe ungependekeza nani kando na Kindiki?
Hiyo kiketi by the way, huyu jamaa kupata peke yake, ambapo
Pendekeza nani?
hiyo kiti hata afadhali basi wangepea mama, ndio tuwe basi na agenda. Wapea hata yule Waiguru ama Wanga pale, ndio tuwe na agenda equality. Kwa sababu nani, Kindiki si alikuwa na kazi yake. Mbona akatolewa tena aende huku? Na huyu mzee ni mtu mwenye amefanya kazi sana muda mrefu, ako na ile uzoefu wa watu.
Mimi ninaitwa Peres Mkoya, mtoto wa Mbunya kutoka Shambisi, na mimi ninafanya kazi hapa Kakamega kwa jina la Yesu. Lakini ninasema hivi kuhusu Kenya vile inaenda, sioni kama inaenda vizuri. Mimi sio mtoto, mimi ni mama wa miaka 70 saa hii, lakini Gachagua na Ruto walikuwa meza moja, lakini saa hii ninaona kitu yenye wanafanya ama walifanya sio mzuri. Walianza kumchochea na hao wote sio wazuri kwa kuona kwangu, ama vile walichakuliwa. Hakuna siku yenye wamefanya kazi mzuri. Watu wamekufa, Chelsea wamekufa, wamama wamekufa, wameenda wametupwa huko kwa makunia. Hakuna kazi yenye tuliona hata Ruto hata Gachagua wakifanya ama wakisema. Ninasema hivi, kumtoa wangetoa wote, kwa sababu kazi yao si mzuri. Mimi nasema kama mama mwenye nilizaa Ruto, mwenye nilizaa Gachagua, lakini Kenya hii vile pahali inaenda, wacha niwaambie, inaenda kwa moto. Kama nyinyi seneta, kama nyinyi bunge, niliwaona vile mlikuwa mnasema, na hii Gachagua na rais, yale walisema kwa mzee, sasa ndio majibu inatoka.
Ulionaje walipiga kura wakati ambapo huyu mzee alikuwa mgonjwa?
Kura kupika kama mzee ni mgonjwa, ako hospitali, hiyo ni kosa, kwa sababu wangewacha atoke hospitali ndio wakae, ndio wamalize kesi yake. Hiyo ni kama unyang'anyi ama uhalifu ama kumchochea mwanadamu ama Mkenya.
Na unaonaje kuteuliwa kwa Kindiki?
Kuteuliwa kwa Kindiki sio kwa halali. Hiyo ni mlango ya nyuma, mpango ya nyuma sio mzuri, ya kando. Ili huyo alikuwa mkuu wa nini wa serikali, na Gachagua alikuwa vice, angekuchache.
Mwenye angesimama hapo angekuwa Weta ama Musalia, kwa sababu hao walikuwa kwa kura na wanachaguliwa tena mtu mwenye ako na kazi. Hiyo ni nini?
Hii maneno wametuchezea sana. Yaani wanatoa mtu mmoja wa mlima wanaweka mwingine, kumaanisha hii walikuwa wamepanga. Sasa si ni kama hao watu wametuchezea, walikuwa wamepanga hii maneno tangu kitambo, wakaamua huyu deputy president atolewe ndio mwingine abadilishwe. Sasa naona hii maneno ni huyu president wetu ndio ametupanga. Juu huyu deputy president mwingine atabadilisha nini? Hakuna kitu itabadilika, wote wanafanana. Sasa hii maneno hao watu wametupanga kabisa, na sikubaliani nayo.